Duniani kote kwa wale Wakristu na wasio Wakristu, wote wanaamini kuhusiana na zile habari zinazomhusisha Yesu Kristo mwana wa Mungu. Lakini vipi leo ukizisikia taarifa zingine zinazomhusisha Yesu Kristo kwamba hakufa msalabani, Yesu alikuwa ni Mjapani, Yesu alikuwa ni mkulima tu, na Yesu alikufa kifo cha kawaida, na Yesu aliishi miaka 106 nchini Japani. Je, utaamini maneno haya? Yawezekana usiamini hasilani katika maisha yako. Lakini leo niko hapa kukuongezea kitu kwenye ubongo wako na wala si kuibadilisha imani yako juu ya yale unayoyafahamu yanamuhusisha Yesu Kristo. Ila nataka nikupe habari nyingine ngeni masikioni pako inayomuhusisha Yesu Kristo ambayo hukupata nafasi kuisikia popote kwenye maisha yako, kwamba Yesu hakuuliwa msalabani. Yesu alikuwa ni mkulima tu wa kawaida nchini Japani, na kaburi la Yesu hadi leo lipo nchini Japani. Wanalisujudu sana kama vile ambavyo nyinyi mnasujudu siku za Pasaka na siku za kumbukumbu kuzaliwa kwake, nazungumzia Krismasi. Basi ungana nami ili uweze kuijua stori hii nyingine kabisa ambayo itakuacha mdomo wazi na yawezekana usiiamini hasilani hadi unaingia kabulini. Lakini kwa manufaa yako na manufaa yangu, basi ungana nami ili uweze kuijua stori nyingine kabisa inayomhusisha Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kisa hichi kinaanzia nchini Japani katika kijiji kimoja kinachoitwa Shingo. Ni kijiji ambacho kinaamini uwepo wa Yesu Kristo ndani ya kijiji hicho. Na stori zinasema kwamba Yesu alienda nchini Japani ndani ya kijiji hicho alipokuwa ana umri wa miaka 21. Na sababu kubwa iliyompeleka Yesu ndani ya kijiji hicho ni kwa ajili tu ya kwenda kujifunza somo la theolojia. Lakini baada ya Yesu kutua nchini Japani katika kijiji hichi, alijifunza mila na tamaduni za watu wa Japani pamoja na lugha ya Kijapani. Na inasemekana kwamba yote hayo Yesu alijifunza akiwa chini ya usimamizi wa mwalimu wake mmoja aliyekuwa akiishi kwenye milima ya Fuji nchini Japani. Lakini wenyeji na wanaoifahamu stori hii wanasema kwamba baada ya Yesu Kristo kufikisha umri wa miaka 33 na alipokuwa ameshapata mafunzo ya kutosha kuhusiana na somo la theolojia lililompeleka nchini Japani, aliamua kurudi kwao Yudea. Lakini alipofika Yudea, Yesu alihukumiwa kwa kosa la kwenda Japani kwa ajili ya kwenda kujifunza theolojia, na adhabu yake ama hukumu yake ya Yesu Kristo ilikuwa ni kifo kwa sababu ya kwenda kujifunza theolojia ya Kijapani. Lakini Yesu alipokuwa Yudea, baada ya kuona sasa mambo yamekuwa magumu kwake, alipanga mpango wa kutoroka na kurudi zake nchini Japani kwa sababu Yudea kulikuwa tayari kumeshaharibika. Hivyo ikamfanya Yesu atoroke nchini Yudea na kurudi zake Japani kwenye kijiji cha Shingo. Lakini yawezekana kuna swali lingine utajiuliza kuhusiana tu, je, yule ni nani aliyesulubiwa pale msalabani? Ikiwa duniani kote tunaamini aliyesulubiwa msalabani ni Yesu Kristo, na sababu ya kusulubiwa msalabani ni kutokana tu na dhambi za mwanadamu. Lakini kwa mujibu wa kijiji hichi, wao wanasema kwamba aliyesulubiwa pale msalabani hakuwa Yesu Kristo, bali alikuwa ni kaka yake wa Yesu Kristo. Huyo ndiyo aliyebeba adhabu ya Yesu baada ya Yesu kutoroka na kurudi zake Japani, maana alikimbia adhabu ya kifo. Na huyo kaka yake aliyehukumiwa msalabani badala ya Yesu Kristo alikuwa anaitwa Isukuri. Japo habari za kaka yake Yesu Kristo ni habari ambazo hazizungumziwi mara kwa mara katika kijiji cha Shingo nchini Japani. Na baada ya Yesu kufanikiwa kutoroka na kurudi zake nchini Japani, Yesu hakurudi mikono mitupu nchini Japani, ila alirudi na ushahidi wa vitu viwili. Alirudi na sikio la kaka yake ambaye alihukumiwa kifo pale msalabani, na alirudi na nywele za mama yake Mariamu. Na inasemekana kwamba sikio hili na nywele za mama yake Mariamu vimezikwa kando kando ya kaburi lake Yesu Kristo, ambalo hata leo ukienda ushahidi huo bado upo.
Na baada ya kurejea nchini Japani kwenye kijiji cha Shingo na hivyo viungo viwili vya ndugu zake, mama yake pamoja na kaka yake, Yesu alianzisha maisha mengine kabisa na aliamua kuwa mkulima wa mpunga pamoja na kulima tangawizi. Na alifanikiwa kumwoa mwanamke mmoja alikuwa anaitwa Miyuko, na walibahatika kupata mabinti watatu na waliishi na maisha yakaendelea. Alirudi kuendeleza zile tamaduni na mila za Kijapani ndani ya kijiji cha Shingo, lakini aliporudi kwa awamu ya pili si tena kujifunza, bali alirudi kwa ajili ya kuanzisha maisha, kwamba Yudea alishaona mambo yameshaharibika. Na baada ya hapo Yesu aliishi miaka 106 ndipo alipofariki, na ni mtu ambaye alifariki kwa homa za uzeeni. Hivyo hii ni stori ya tofauti kabisa inayomhusisha Yesu Kristo. Najua mpaka hivi sasa unashangaa na unaona hizi ni porojo na propaganda tu za watu kwenye mitandao ili mradi uweze kupata views, lakini leo nimekuambia na kuongezea kitu kinachomhusisha Yesu Kristo ambacho ulikuwa hukifahamu kabisa. Japo wanakijiji wa kijiji hichi wanasema kwamba Yesu alipoamua kubadilisha maisha na kuwa mwananchi wa kawaida, aliendelea kuwa mkarimu, aliendelea kuwa ni mpenda watu, aliendelea kufanya mambo mengi yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Ila jambo ambalo linaonyesha ni la tofauti na Yesu tunayemfahamu ni kwamba Yesu huyu kutoka kijiji cha Shingo hakuwa ni Yesu mwenye miujiza, hakuwa mwenye mambo ya kushangaza na kustaajabisha kama vipofu kuona, viwete kutembea, viziwi kusikia, wafu kufufuliwa. Ila Yesu huyu alikuwa ni mtu ambaye anafanya yale mambo yanayompendeza sana Mwenyezi Mungu. Na kama utakuwa huniamini taarifa hizi ninazokupa, basi ni vema uende nchini Japani moja kwa moja kwenye kijiji cha Shingo, ufike sehemu inayoaminika ni sehemu takatifu aliyozikwa Yesu Kristo. Maelfu ya watalii duniani kote kila mwaka hukitembelea kijiji hicho na kwenda kuyashuhudia maajabu na stori za kusadikika zinazomhusisha Yesu Kristo mwana wa Mungu. Jamii yake na uzao wake hadi leo tunavyozungumza bado wapo na wamekuwa ni watu ambao wakitoa ushuhuda na wakizungumza mambo mengi yanayomhusisha huyo Yesu Kristo aliamua kuishi Japan na kuwa mkulima wa kawaida kama walivyo wakulima wengine. Na inaaminika kwamba Japan ni moja kati ya nchi ambayo wanaishi wazee wenye umri mrefu sana, na huu ni ukweli uliomkuta hata Yesu wa Japan, naye aliishi miaka 106. Kiukweli mambo haya yana uajabu wake na kushangaza, lakini kama unataka kuyajua mambo yote haya yanayomhusisha Yesu huyu kutoka nchini Japani, basi nisikuchoshe sana. Unaweza ukatembelea kwenye Google ukasechi habari zinazomhusisha Yesu huyu kutoka ndani ya kijiji cha Shingo. Utapata ukweli wote na mengi kuyajua ambayo mimi sijapata nafasi ya kukuelezea, ila kikubwa nilichotaka kukutoa tu ujinga, uamini kwamba yapo mambo mengine yanayoendelea duniani hapa ambayo wewe huyafahamu hata kidogo. Asante kwa kuendelea kuifuatilia chaneli yetu na kwa kusikiliza visa vya ajabu na matukio ya kushangaza duniani. Hapa ndipo mahali, lakini kama ukiwa una lolote la kusema, basi usisite kusubscribe hapo chini na kuandika komenti yako yoyote tuweze kujadiliana juu ya taarifa hii. Hivi ina ukweli wowote ama ni stori tu za kusadikika kama zile zinazomhusisha Kinjekitile Ngwale aliyewadanganya watu kuhusiana na kuyeyusha risasi?